Kumbe naona kuwaga muoga eh?
Unapokuwa mwoga na unakuwa makini zaidi, unakuwa unajitekea. Lakini nisipokuwa mwoga ningekuwa nimeshauawa siku nyingi.
Okay, kwa upande mwingine pia hivi lina ukweli gani swala ambalo kuna swala lisikutana na shabiki mmoja. Huyo shabiki ni shabiki yako wewe. Kwanza kabisa huyo shabiki ni shabiki wa Nako Tunako zamani, lakini pia ni shabiki ambaye anakufuatilia sana Fido Vato, lakini pia anamfuatilia sana Lord Eyez Mweusi.
Ndio. Ndio.
Kuna ukweli gani kuwa kisu ambacho alichomwaga Lord Eyez wewe ndio ulisababisha?
Ndio.
Yani kuna jamaa alikuwa anakuchezeshea sana Fido Vato. Kwa hiyo Lord Eyez akafuata yule jamaa akamwambia mbona kama unamuonea dogo.
Yeah, ni true, ni true. Lodi alipigwa kisu kwa ajili yangu. Ni ukweli. Lodi ni mwanangu. Lodi alikuwa mimi na Lodi zilikuwa masoldier in the street. Mimi Lodi ya Bunako. So huyo mtu alikuja kunipiga mimi beto. Kwa hiyo akakutana na Lodi. Lodi akamwambia kabla hujamgusa mchizi wangu kwanza tufarakane mimi na wewe. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, Lodi haongei uongo wowote. Lodi is my nigga and we always gonna be my nigga. We always got love for each other. Kwa hiyo ni mambo mengi imetokea street. Hatuko hapa kuhadisiana mavita yaliyotokea. Lakini ni kweli Lodi alipigwa kisu kwa ajili yangu, ni mzuka na Mungu akamponesha, na Mungu ambariki sehemu yote alipo.
Kuna ngoma yako moja unasema pia wewe unasema ulipigwa beto kwa ajili yangu, lakini pia mimi nilipigwa jabali kwa ajili yako. Nataka uniambie tu kupitia Lord Eyez ni kitu gani ulishafanyoga kibaya, lengo likiwa ni kumtetea yeye?
Sinasema nilipigwa jabali kwa ajili yako. Nilisema wewe umepigwa beto kwa ajili yangu, mimi nilimpiga bausa tofali la uso kwa ajili yako. Anasema baba. Kwa hiyo mimi nilimpiga bausa tofali la uso, kuna bausa alikuja akamwataki Lodi, akampiga kareti kwa hapa nyuma hapa. Lodi akaanguka chini kwenye benchi, stendi hiyo kipindi hiyo la parangana ile bausa. Mimi nikachukua tofali nikampiga la uso pe. Nikamwaga huko akazunguka kwa baba wake.
Ushikaji ukoje sasa baada ya yote hayo?
Maelekezo. Ushikaji ni siku zote upogo tu mazima mazima. Nikimwona Lodi umeniona mimi, nikimwona mimi umemwona Lodi, kwisha.
Hatuoni pia hata ngoma ya pamoja, it's been a long time.
Ngoma itakuja tu, ngoma itakuja tu. Ona tunaye ngoma pamoja, ingia YouTube andika uchawi hautuingii. Anaona niko Fido Vato, Baba Asla, Abdullahi, ya siku nyingi.
Hizo ni TBT za Nako Tunako, tunaongelea kwa sasa. Vipi, mbona hamna kazi ya pamoja?
Unaona? Nikirudi tutaliza kazi, usijali.
Kwa nini ulikataa kwenda Weusi?
Nikirudi
Tunajua kabisa kuwa Weusi ni muunganiko. Tunajua kabisa Weusi ni muunganiko wa wasanii kutoka River Camp na Nako Tunako. Wewe pia ulikuwa ni mmoja wapo kati ya wasanii ambao walikuwa Nako Tunako.
ndio
Ni kwa nini wewe hukujiunga na Weusi?
ni uamuzi wangu mwenyewe kuanzisha Vatoloko. Nilitoka nako nikaanzisha Vato. Kwa hiyo wala tusiongelee sana swala hilo.
Okay, mimi nashukuru sana kwa time yako pia, lakini pia last time ulituahidi kuwa baada ya Chuga hiyo wewe na Rayvanny mnakuja na kazi nyingine ambayo inaitwa Mume wa Arusha. Ile project imeishia wapi? Kwa sababu kama naziona hizo challenge kwenye mtandao ngoma itakapotoka.
Nikirudi. Nikirudi. Nikirudi.
Okay.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Kiswahili TV, punguza ukuta. Baadaye bana.
Watu sana mwanangu.
Asa pamoja maniga.
Sasa huku Chuga unatuletea nini kutoka Jerumani?
Tawaletea makila kitu yani aliyokuwa huko yani makila kitu na magafanja.
Okay.
Kisha.
Hamna noma, nashukuru sana.